Usijikatae. Unapojikataa, maana wakati mwingine unajua, unapojikataa shetani anaanza kukuhubiria, anaanza kuambia ehe, unaona kucha zako. Kuna siku moja mimi na mke wangu na binti yangu pale tulikuwa tunapita mahali huko mjini, tukapita kwenye duka moja, tukakuta mama mmoja ameweka kucha zake kwenye mashine fulani. Kwanza alikuwa na kucha zake za baraka sana, hatari sana zile. Mara tukasikia kwenye mashine pa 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 ta. Mara ya kwanza nikahisi ni popcorns zile zinatengenezwa ta, ta. Kumbe ni kucha, lakini ameumbwa kwa namna ya ajabu. Haleluya! Shetani asikuhubirie una nywele fupi kama za kwangu, umeumbwa kwa namna ya ajabu. Haleluya, amen. Ni mrefu kama Dorcas, ni mfupi kama Pasaboni, umeumbwa kwa namna ya ajabu. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwembamba kama Mama Fredi, ni mnene kama Amina, umeumbwa kwa namna ya ajabu. Haleluya, jikubali. Haleluya, we wonderful made. Yes, amen. Tunajikubali jinsi nilivyo, najikubali. Sijui, ngoja nitunge wimbo, nenda hivyo hivyo, alafu niimbie wimbo kujikubali. Umekataa kujitunga, jikubali. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Lakini kitu kingine, jione kwamba unakubalika pia na watu. Haleluya. Neno moja la mtu lisikuonyeshe kwamba umekatalika. Mtu aliyekuambia kwamba haujapendeza mwaka 2002 mpaka leo unatembea kwamba nijapendeza. Labda kuna mtu alikuambia sikutaki mwaka 99 mpaka leo unatembea mimi sitakiwi bwana, mimi sitakiwi, mimi sitakiwi. Unatakiwa sana, unatakiwa sana, unahitajika. Amen. Jione kwamba unakubalika pia na wengine. Mtu mmoja asiyejua thamani yako asikufanye uone kwamba watu wote hawakuthamini. Unathaminika sana. Yule mtu mmoja ambaye alishindwa kuiona thamani yako asisababishe ukaona kwamba wewe hauna thamani. Wewe una thamani, wewe una thamani. Nasema kutoka madhabahuni kwamba wewe ni wa thamani. Amen, amen, amen. Haleluya. Ukaichukua pesa ya Tanzania ukaipeleka Kenya, haitumiki. Na ukichukua pesa ya Kenya ukaileta Tanzania, haitumiki. Na wewe huwezi kutumika wala kujulikana kwa watu wasiojua thamani yako. Lakini Mungu atakapokuangushia kwenye watu wanaojua thamani yako, ndipo utajua kwamba wewe ni wa thamani. Haleluya. Leo ukienda na shilingi 10,000 Marekani, ni karatasi kama nyingine. Lakini leo ukampa mtu shilingi 10,000 hapa Tanzania, umemfanya kuwa tajiri. Na wewe labda ulipita mahali ambapo watu hawakujua kwamba thamani yako ni ipi, wakakutweza. Lakini Mungu anakupeleka mahali ambapo watu watajua thamani yako ni ipi. Haleluya, amen. Ndio pale utaitwa boss lady, utaitwa madam, utaitwa majina mazuri mazuri. Jina moja la mtu alilowahi kukuita usitembee nalo. Jina moja baya ambalo mtu aliwahi kukuita likakuvunja moyo, hilo lifukie kuanzia sasa. Wewe ni wa thamani, jikubali. Na kuna watu wanaokukubali sana, ni kwamba tu bado Mungu hajafungua macho yako uone. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu nyumbani ambaye anakuona ufai, asikufanye uone kwamba dunia yote inakuona ufai. Anaweza akawa ni mtu mmoja kati ya watu 1000 ameona ufai. Jua kwamba kuna 999 wanaokuona unafaa, wanaokuona wewe ni wa maana, wanaokuona wewe ni bora, wanaokuona wewe ni wa thamani. Tumeelewana? Yule mtu mmoja aliyekukimbia akaona ufai, Asikusababisha ukaona kwa ukajidharau, ukajichukia, ukajikinai. Aliondoka, alikukimbia kwa sababu hakuwa na jipya kwenye maisha yako. Mwache aende, Mungu alete wengine ambao watakuona wewe ni wa thamani, wewe ni wa maana, wewe ni wa baraka. Haleluya! Na hao watu wapo, you are somebody special. Amen, haleluya. Wale wachache ambao wanaona kwamba biashara yako haifai wasikusababishe ukaona kwamba biashara ni ngumu. Ni wao, ni wao, ni wao, ni wao. Kuna watu. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Wewe umeumbwa kwa namna ya ajabu, haleluya, amen. Mtu mmoja aliyesema kwamba sasa wewe hapa ni yeye, wako maelfu ambao wanakuthamini. Amen. Wewe ni mtu wa thamani. Hebu mwangalie mwenzako alafu tabasamu,